Album ya Darassa Slave Becomes a King ni miongoni mwa album kali sana ambazo zimetoka mwaka jana 2020, and of course imekuwa ikifanya vizuri kwenye platforms mbalimbali, na utaona hiyo kwa sababu hata mashabiki nao kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakikiri kuwa Darassa ameleta album kali sana. Ni album yake ya kwanza, lakini imeshiba mawe matupu, ngoma 21 na zote ni kali. Inakupa wakati mgumu sana. Binafsi mimi mwenyewe ukiniambia nikwambie ni wimbo gani mkali kwenye album hii nitashindwa, kwa sababu asilimia kubwa kuna ngoma nyingi sana kama sio zote kali, au sio? Sasa Boomplay wameshare kwamba album hii imeweza kupata wasikilizaji zaidi ya 500,000 kupitia kwenye application yao, ambapo wameandika album ya Darassa Slave Becomes a King imefikisha streams zaidi ya 500,000 kwenye app ya Boomplay. Endelea kusikiliza album hii kwenye app ya Boomplay kwa kubofya linki kwenye bio yetu. So imepata wasikilizaji hao zaidi ya 500,000. Unaweza ukapata picha kwamba kwa album ya hip hop ambayo haina muda mrefu, hata mwezi haijamaliza, kupata namba kubwa kama hii ya wasikilizaji kwenye application kama Boomplay ambayo tunafahamu before ama mwanzoni hizi app kidogo zilikuwa hazina namba kubwa sana ya watu ambao wanazifuatilia kutokana na kwamba mazoea na vitu vingine. Wasanii walikuwa wanategemea sana kupata namba kama hizi pengine YouTube, lakini kwa album kama hii kupata namba kama hii tena kwenye application kama Boomplay, haya ni mafanikio makubwa sana kwa Darassa, au sio? Naamini album hii itaendelea kufanya vizuri pia kwenye application zingine, kwa sababu unaona hata mapokezi yake ambayo imeyapata kwa upande huu wa YouTube ni makubwa sana. Na uzuri ni kwamba Darassa ameweka video moja tu, yani kwenye hiyo video moja unasikiliza ngoma zote 21 mwanzo mwisho, yani ukiplay hivi hakuna kupause, tofauti na tulivyozoea kwa wasanii wengine ambao huwa wanaweka ngoma moja moja. Yani ukienda kwenye channel yake, kwa mfano kama Darassa angeamua kuweka ngoma moja moja, basi ungekutana na video 21. Hii ina maana kwamba ukimaliza video hii inabidi usikilize tena nyingine, lakini kwa yeye alichokifanya ni kuweka video moja ambayo imebeba ngoma zote 21. So hii ni kama imerahisisha pia kwa wasikilizaji wa muziki kuto kupata tabu. Ni kitendo cha kuplay tu, basi unasikiliza mwanzo mwisho. Nataka uniambie hapo chini ni ngoma gani pendwa kwako wewe kwenye album hii ya Darassa Slave Becomes a King, au sio? Kwa sababu mimi binafsi siwezi kuchagua ngoma yoyote kwa sababu naona karibia ngoma zote ni kali. Lakini nitakuacha na video hii ya moja ya shabiki ambaye huyu unaweza kusema ni mchekeshaji aliyekuwa akijaribu kuielezea album hii. Itazame alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Mwanetu Darassa, kwa hii albamu ya hauna baya. Yaani mwanetu una bonge la IQ ya Mungu. Tena unatuliaga kimya, unaandika mistari 12,848 huko nukta nne EM, alafu unaigawa katika nyimbo ambazo unajisikia wewe mwenyewe kwanza. Alafu unaangalia madogo zako unaona hapa ni chekina nani hapa? Naita Mario natia pale kati. Naambia he, mdogo wangu unaweza nini? Mapenzi. Imba mapenzi hapo, mtoto wa mama tu, imba mapenzi tu. Unamwangalia mwanangu waji na hapo Billnass. Na unamuita unamwambia, he, huyu mtoto pesa pesa, huyu sana tamaa mtoto pesa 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 nini? Anambia mtoto, hebu ingie katika mambo hapo, tumwa hela, tumwa hela. Baba, hauna baya na sisi. Wallahi hauna baya. Hauna baya, yani mimi leo kutwa nzima nimesikiliza ngoma zako tu zile zote 21. Tunaomba nigia tabu ujue. Zego anasikiliza.